Naambia tuwalee watoto wetu vizuri, tukae na watoto wetu wa vizuri, watoto wetu wa kiume, watoto wetu wa kike. Kwanza cha msingi tuwashirikishe watoto kwenye dini. Mtoto akiwa anajua dini, anakuwa na imani fulani na anakuwa na upeo fulani wa kuishi na watu, kuishi ni kwenye familia, ustahamilivu na mambo mengi, anaweza kuvuta subra. Kwa hiyo sisi hasa sisi kina mama tuna watoto wa kiume, tuna watoto wa kike, tunatakiwa tuwasomeshe watoto wetu, tuzungumzie nao watoto wetu. Watoto hatuzungumzi nao, ndio maana watoto vitu hawavijui. Sisi wazee wetu walituzungumzisha, walikuwa wanatuambia, na sie pia tuwazungumzishe watoto wetu, tuwaambie ubora wa kuishi na wake zao, wa kuishi na waume zao, wa kuishi na watu pia mitaani.
Okay, kuna moja kitu ambacho nikasema nitakuuliza Mama Khadija Kopa, lakini kwa ajili ya kujenga zaidi, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa na unaheshimika katika nchi ya Tanzania. Wanasema kwamba ile siku ya sherehe ya Mama Dangote haukuwepo. Labda utuambie, labda pengine ni mitikasi ya kikazi au udhuru au ilikuwaje?
Mimi mtu wa kazi, unanijua, mimi nasafiri sana. Kwanza ile siku ya sherehe mimi hata sikuwepo hapa Dar es Salaam, nilikuwa nimesafiri.
Lakini ulimpelekea zawadi kama mama yako.
Sijapeleka zawadi, siwezi kusema kitu cha uongo.
Okay?
Na sikujua sa kama hakuna sherehe.
Kwa hiyo ina
Mimi niliona kwenye mitandao tu.
maana hawakukupa taarifa.
Ya nini wanipe taarifa, kwani kuna ulazima?
Lakini unaonekana mwenye moyo wa aina yake sana Mama Khadija. Unaonekana mwenye moyo wa aina yake sana.
Vitu kama hivyo mimi havinishughulishi. Mbona vitu vidogo tu hivyo? Hiyo ni vitu vidogo tu, ni vitu vya kawaida tu.
Okay? Sawa, leo tumeona jambo kubwa japo palijaa sana kwa kweli. Wengine mpaka nafasi za kukaa palikuwa hapatoshi. Sasa kwa
Na hivyo ndio hatukualika watu, tumewaambia jamaa zetu tu wa karibu.
Okay, sawa. Zuchu atajifungua, najua patakuwa na mambo mengi makubwa. Labda kwa watu wa Zanzibar, Mama Khadija, mnawapelekea nini basi? Kwanza najua hata kule pia mna ndugu na nini, sio wote wataweza kufika hapa.
Mungu atajalia inshallah atakuja wakati mwingine.
Sawa. Kwa upande wangu la mwisho, Mama Khadija, huwa hujisikii vibaya unavyoona mkwe wako anahusishwa kuwa na mahusiano mengi ya wanawake wengi?
Nani?
Diamond
Kwani wewe umemuona kwenye mahusiano ya wanawake wengi?
anahusishwa sana.
Si anahusishwa. Wewe hujamuona eti? Si anahusishwa.
Kwa wewe huwa
Hata mimi naweza nikahusishwa lakini kawa sio kweli.
wanavyozungumza huwa haikusumbui kabisa?
Ai, nisumbui mimi, nisumbueni. Mimi nisumbui. Kwani nisumbue?
Uko free tu.
Mambo ya kuhusishwa, sisi mambo ya kuhusishwa, mambo ya kudhani, sio kuambua hivi na hivi, hayo vitu vya kawaida watu binadamu. Na binadamu wengi wengine hawapendi watu wasikilizane, wanapenda watu wanataka wataachana lini? Wataachana lini? Sasa mimi vitu vya kipuzi puzi, sijui kahusishwa, sijui kadhaniwa, sijui kaonekana wapi, mimi havinishughulishi. Mimi sio kwanza niliolewa, aliolewa Zuhura. Yeye mwenyewe ndo anajua ndani ya nafsi yake. Kila mtu na moyo wake. Mimi vitu kama hivyo havinipi tabu, vitu vya kawaida tu.
Ya kawaida.
Mwenyezi Mungu ndo wa mwanzo kushukuriwa, na bado tuendelee kumshukuru, bado tuendelee kumuomba, sababu bado hajajifungua, ajifungue salama inshallah.
Nataka nisikie ile feeling yako baada ya kusikia anakuja mjukuu wa kike.
Mimi nilikuwa najua kwa sababu nampeleka mwenyewe hospitali clinic, najua. Kwa hiyo nimejisikia vizuri.
Ile siku ya kwanza ulivyojua kule kliniki kwamba
Nimejisikia vizuri kwa sababu naye mwenyewe alikuwa anapenda apate mtoto wa kike.
alikuwa anatamani apate mtoto wa kike. Na wewe pia.
Na mimi pia mimi napenda sana watu wa kike.
Sawa, tumeona leo imekuwa ni baby shower na Watanzania wao kwa mara ya kwanza wamefahamu jinsia ya mtoto wa kike. Umebaki muda gani Zuchu kujifungua? Wiki?
Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua imebaki muda gani. Jambo kama hilo huwezi kulipanga wewe, anopanga Mungu.
Marafiki, ndugu, jamaa wamekuwa ni wengi sana ambao leo wamehudhuria hapa. Hii imekuonyesha kitu gani kwenye maisha ya binti yako na wewe pia?
Wenziwe ndo wameambizana wenyewe na wamemuunga mkono, au unaona wamekuja, kuna grupu iliona ifanye kitu kama hicho. Si wenyewe tulikuwa hata hatuna mambo hayo babisha nini wala hatujafikiria, lakini wakasema wamfanyie surprise, lakini wakaona waje wanishauri mie, nikamwambia sawa, hamna tabu. Tukamuuliza na mwenyewe, utapenda kufanyiwa hiyo baby shower? Akasema sawa. Kwa hiyo ndo wakaamua kwa umoja wote, ni upendo, maana angekuwa hawampendi wasingemfanyia. Kwa hiyo ni upendo. Nafurahi kwa mwanangu anaishi vizuri na wenziwe.
Sawa.
Mama Khadija, wewe ni mzazi na tunajua mzazi ni mtu wa kwanza kabisa kusimamia yale malezi ya binti yake na familia yake kwa ujumla. Yanazungumzwa mengi sana bwana. Hebu zungumza leo na Watanzania, wewe ndio unaweza kuweka kitu sawa. Wanasema Zuchu hana furaha kwenye maisha yake ya mahusiano, kumekuwa na migogoro mingi.
Haya, usiniulize.
Inawezekana leo tumemwona mwenza wake.
Haya, kwa hisani yako usiniulize mimi sio Zuchu. Mimi ni mama yako.
Lakini kama mama lazima uletewe yale mama na mama
Okay? Sawa.
Mimi sizungumze mahusiano na ya mtu wala furaha ya mtu anaijua mwenyewe.
nyumbani kwangu.
Furaha ya mtu anaijua mwenyewe ndani ya moyo wake. Usiusemee moyo wa mtu.
Tunaulizwa mengi.
Lakini Diamond amekusifia sana kwamba wewe ni bora sana katika kuhakikisha wanasonga mbele zaidi. Neno lako moja kama na hiyo misamaha mfululu huko Zanzibar kwamba alienda kumpigia magoti.
Ndo kasema mwenyewe, sio mie.
Lakini mama ni shuhuda, ulishuhudia hayo. Kuna mama wengine wanahitaji kujifunza wawe kama mama Khadija Kopa kwenye kulea watoto.
Mimi naishi kwa misingi ya Mwenyezi Mungu, naishi kwa misingi ya dini. Niliolelewa mimi na wazee wangu. Mimi napenda sana, sipendi maadui, napenda sana usalama, napenda sana watu wasigombane, napenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeishi kwa maadili hayo na bado naendelea mpaka kwa watoto wangu. Kwa sipendi mifarakano, sipendi watu wagombane, sipendi, ndio maisha yangu. Napenda watu. Kwa hiyo hayo ni maisha yangu, na ndio maana Diamond anasema ananijua mimi, ananijua nikitokezea tatizo tunapokuwa, ndio maana akasema hivyo.
Tumemsikia Diamond bana, alafu juzi tu tulimsikia dada yetu mmoja anaitwa Maimartha amesema mama yetu Khadija simu zake hazipokelewi na Diamond anapiga sana simu zinablokiwa.
Anajuaje yeye? Kaambwa na nani?
Walimwengu.
Sasa mambo ya walimwengu ananiambia mimi ananihusu nini?
Lakini hiyo nguvu watu kama hao wanaipata wapi? Wakati wewe ni mama na mtu bora na heshima yako.
Wenyewe na hasada zao na mambo yao, acha waseme wanachokisema. Lakini Mwenyezi Mungu atawaumbua, iko siku. Leo Mungu kawaumbua.
Sawa sawa.
Yako.
Kabisa.
Tunajua juzi alitokea mambo kadhaa ukala block na nini. Kuna namna umekuja pia kuomba msamaha.
Ile bloku mi naweza kusema ni kama sehemu nadhani kulikuwa kuna hilo swala la bloku nyingi, na kulikuwa kuna kelele karibia wiki mbili, kila mtu alikuwa anaona kuna kelele nyingi, huku Mwijaku anasema hili, huku nani anasema hili, mashabiki wanasema hivi, lakini kikubwa kama familia, mimi niko hapa nimefurahi sana. Nadhani hakuna mtu aliyotarajia kumuona mzee wangu hapa, hakuna mtu aliyotarajia kumuona Diamond Platnumz anaposti picha za kuonyesha kwamba kuna ujio wa mtoto. Mwisho wa siku mimi naweza kusema kitu kimoja, Diamond Platnumz ameshaona vitu vyote kwenye hii dunia. Ametembea nchi nyingi Diamond, ameona mambo mengi. Mungu kashamjalia riziki, umaarufu kashampa. Huu ni wakati wa mzee wangu Diamond kutulia, kulea familia, yuko na mkewe. Ndio maana watu wote tumefurahia, ndio maana tuko hapa. Niko hapa kama kitoto cha Da Gama na niko hapa kuja kuangalia sherehe ya kumkaribisha mdogo wangu.
Mr. Da Gama anakufagilia sana, nimesikia za ndani. Mr. Da Gama anakufagilia sana.
Da Gama akiniona anashtuka. Anasema vipi, nilijua utachelewa. Unajua mimi nakaa mbali sana, kwa hiyo nilichelewa kidogo. Mimi nakaa mbali.
Suma. Yalizungumzwa mengi sana bwana kwenye mitandao huko, lakini leo watu wameumbuka bwana.
Mwisho wa siku kuna kitu naweza kusema kimoja kwenye maisha. Mtu utakiwi kuingilia mapenzi. Watu wanaolala kitanda kimoja wakiwa wamevua nguo sio wa kuwaingilia. Mimi nakwambia kwenye maisha, fanya mambo yako yote, usiingilie mapenzi ya mtu, utaumbuka. Watu wameumbuka mitandaoni, watu wameumbuka kila kona, wanaona aibu, sura zao hawana pa kuziweka. Walijua mzee wangu Da Gama ana roho mbaya kama wanavyomfikiria. Hakuna mtu mwenye roho mbaya ambaye anaweza kuzaa na mtu. Hakuna mtu mwenye roho mbaya ambaye anaweza kufunga ndoa na mtu. Mzee angekuwa ampendi Zuchu asingefunga naye ndoa. Unanielewa vizuri eh? Mzee angekuwa ampendi Zuchu asingekubali kuzaa naye. Kulikuwa kuna option nyingi, mpaka ameamua kuongeza familia. Huo ni upendo, na sisi kama familia tuko upande wa mzee wetu, alipo tupo. Zuchu ni mama yangu kabisa.
Baba Levo naye anasema ni mtoto wa Diamond na Zuchu. Wewe ni mtoto wa pili maana.
Asa mimi sio pili kitoto cha Da Gama, tuko wengi na mwingine anakuja. Anakuja na mwingine.
Familia imekamilika.
Familia inakamilika, familia inakamilika. Watu waache umbea. Kikubwa ninachoweza kuwaambia, mapenzi ya mzee wangu na Zuchu hayafi. Mwambieni Mwijaku kokote aliko, nasikia analia saizi huko, machozi yanamtoka Mwijaku. Aelewi. Mwambieni Mwijaku aache umbea. Mapenzi ya watu hayaingiliwi. Aache umbea Mwijaku.
Lakini hii inadhihirisha kwamba Mwijaku Hafifu kwenye taarifa.
Mwijaku si mbea wa kukurupuka. Mwijaku ni mbea wa kukurupuka. Ndio maana taarifa zake hazina uhakika. Alisema getini mzee wangu atazuiliwa. Mzee anazuiliwa. Mzee kafika kaeka milioni 78. Wewe Mwijaku milioni 78 si ndio ile Mwijaku kaanguka alivyopewa gari. Hela alotunza mzee wangu ndani hapo Diamond Platnumz. Ndio ile ambayo gari ya milioni 60 aliyopewa Mwijaku akaanguka. Ina maana mzee angemnunulia gari Mwijaku na chenchi ya kumpeleka mtoto shule ingebaki.
Hatari sana.
Hatari kabisa.
Ufike ndani ukaone bwana.
Nataka niingie. Ngoja kwanza niongee na ndugu yangu Dulla Makabila. Dulla Makabila.
Mnazareti.